Jina langu mimi naitwa Omar Hemed Said Faki. Zurukaya naweza kusema mjukuu wangu. Siku niliyopata maelezo haya kwamba mtoto amepotea, nilijisikia vibaya sana na nilisononeka vibaya sana. Nikawa jibu sina la kuweza kupata jibu, lakini ilikuwa tunahangaika usiku na mchana kumwomba Mungu kwamba mtoto huyu amfanyie wepesi aweze kuonekana akiwa salama. Na Mungu ametupokelea maombi yetu. Ametupokelea maombi yetu. Bahati nzuri mtoto ameonekana. Na mimi kama babu, maana mimi sikai hapa, nakaa Dar es Salaam huko. Leo nifanye hamu nije kumuona mjukuu wangu huyu, nihakikishe ni kweli. Ni leo nimekuja nimemuona ni kweli. Nimeridhisha moyo wangu na nimefurahi sana sana sana. Ingawaje furaha yangu nilipata siku ile ya kwanza niliposikia ameonekana, nilikuwa na furaha kubwa sana. Leo nikasema hapana, nijifunge nije kumuona huyu mwanangu kwanza, kwa sababu yeye amekaa ndani kwa muda mrefu. Nije kumuona yeye pamoja na kumuona mjukuu wangu. Kwa hiyo nimefika hapa, kusema kweli nimefarijika sana kumuona huyu mwanangu akiwa mzima, hana dosari yoyote. Na mjukuu wangu namuona hapa yuko vizuri tu, hana dosari yoyote. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale wote waliofanya juhudi za kumsaidia mpaka mtoto huyu kupatikana. Wale wa Samaria mwema waliomkamata huko huyo binti ambaye aliiba mtoto, tunawapa pongezi sana. Yaani wale wameonyesha mfano mzuri, kwa hiyo na wengine tuige kama walivyofanya wale wenzetu. Watokee watu kama hao, kwa sababu matokeo kama haya yanatokea sana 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 kwa hali ya sasa hivi hapa kwetu Tanzania. Kila pembe unayosikia, si vijijini si mjini. Kwa hiyo ukiwapata wasamaria wema kama hawa, basi tushukuru na tuzidi kupongezana, tupeane moyo kwamba unapoona jambo fulani maeneo yako ya wasiwasi, basi haraka kimbilia katika vyombo vya habari, ili ukazitoe hizi taarifa upate msaada kama alivyofanya huyu mama wa huko Kigamboni. Tunawashukuru sana na Mungu awajalie kwa moyo huo. Pamoja na hivyo, jeshi la polisi lilijitahidi vile vile kwa ujumla kwao, pamoja walikuwa na kamata kamata watu wengine hawajui, lakini ndio walikuwa wanahangaika kutafuta ukweli uko wapi. Sasa tunawashukuru vile vile kwa juhudi zao, tunaomba wazidi kuendelea na juhudi zao kama hizo. Mungu awasaidie, awape afya njema. Kwa hiyo sina zaidi, ila tu tuko katika furaha kwa wastani wote, jamii ya watu, yani familia ya kina Mzuzuri, familia ya kina Faki, kwa sababu Mzuzuri ndio mwenzangu tuliozaa naye, Faki ndio baba, Mzuzuri ndio mama. Kwa hiyo tumefarijika wote, tumefurahi kwa wastani. Tunashukuru sana sana. Leo ugali tunakula kwa furaha. Hakuna wasiwasi wote, tunashukuru sana. Asante sana.
Mwanzo nilikuwa na majonzi makubwa yasiyokuwa na kifani, lakini baada ya kupatikana nina furaha na kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa furaha na amani.
Ndio. Amina. Sawa sawa. Na wewe ulikuwa ukiishi naye hapa mjukuu wako siku zote ama
Siku zote amezaliwa hapa na anaendelea kukaa hapa siku zote, na kama hivyo unavyowaona.
Kwa hiyo ulikuwa umemzoea siku zote. Hapa wanadeka tu hapa.
Ndio tambiko tutafanya, bado hatujakaa kifamilia.
Sawa sawa.
Tutakapokaa kifamilia tutafanya hilo.
Zulkaria mimi mjukuu wangu, mtoto wa mpwa wangu.
Mjukuu wako.
Mpaka mapresha yalitupanda, mpaka nilipatwa na tumbo nakwambia, nikawa nimeugua. Yani kwa furaha tu, hata hizo presha zimekuja kwa sababu ya kufuraha ya kumuona.
Maana hakutegemea.
Hatukutegemea kabisa, yani tulikuwa ndo hatuna raha kama anavyosema mama.
Kwa mengi.
Yani tulishashukuru tu tukasema huyu sijui tena. Kwa hiyo hapa tulipo tulikuwa mashambani hatwendi, hatuna kazi yoyote, yani tunachoka tu mili, mafuta haya yote yanachoka choka tu. Kwa kweli hili jambo lililotokea mpaka huyu mtoto kumuona machoni mwetu, tunashukuru pakubwa sana. Hata hiyo siku ya Jumamosi anayesema hiyo, yani tumekesha wote hapa kusema huyo mtoto angalau tu tutaletewa hapa tumwangalie tu machoni mwetu. Yani hata hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru na jeshi la polisi, tunashukuru na binadamu kama hao waliochukua moyo wa kumuuliza yule mwanamama mtoto huyu wa nani, itakuwaje?
Jeshi la polisi.
Yani na huyo mama naye tunashukuru pakubwa sana vile vile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu na kila aliyofanya jitihada. Kwa hiyo tunaomba dua tu.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.